Samahani tena, naomba tuheshimiane.
Wanapendwa bila kuomba, na kuna kina mimi tunaishia kujaribu tu. Nilimpa moyo wangu mwanaume akauvunja vipande vipande. Nikaamua kumpa mwanamke mwenzangu kipande kilichobaki, nikampa furaha na amani ya moyo wangu, ila na yeye ameamua kunifungia nje ya moyo wake. Labda mimi si wa kupendwa, labda mimi ni funzo tu na mpita njia kwenye maisha ya watu. Nimechoka kupigania mapenzi yanayonifanya nijione dhaifu kila siku. Kuanzia leo nitaangalia maisha yangu bila kutegemea kupendwa tena.
Sawa, nitajitahidi nifanye hivyo.
Umeniumiza sana Mama Mjengo, lakini kwa maumivu yako nimejifunza kujilinda.
Waiting, mbona unaniangalia hivyo?
Samahani bosi.
Oh, no. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi.
Ah. Kabisa. Ndugu yangu, hongera. Hongera sana. Kwa sababu kuna utapikaji wa aina mbili. Kuna utapikaji wa kwanza wa ugonjwa na kuna utapikaji wa ujauzito. Lakini design ya utapikaji anaotapika shemeji, hakika hili mimba. Huyu kijacho huyu. Hongera sana ndugu yangu. Shemeji, hongereni sana. Shemeji, hongereni bwana.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu.
Vipi? Unaumwa?
Nahisi hivyo. Au wewe unadhani kuna nini kingine?
Kupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita, nina ndoto.
Bosi, samahani tena, naomba tuheshimiane, na niko hapa tafuta kipato cha kujikimu ili msiwe tegemezi kwa watu, na sipo hapa kwa hayo mambo mengine. Na kama unataka mfanyakazi mwingine wa kukusaidia hayo majukumu ya mkeo, basi nifukuze tu, maana mimi binafsi siwezi.
Mimi nilikuwa napita tu mjini. Bahati mbaya ndo nimekugusa. Wala sikuwa na maanisha. Lakini niseme samahani. Lakini sikuwa na fikra hizo ambazo unazifikiria. Ati nisamehe tu. Lakini hata pia kama ningekuwa na hizo tabia, nisingekuwa na uwezo kutembea na mwanamke kama wewe. Lakini sina maana kwamba labda nimekutusi au wewe ni mbaya, ila si aina ya wanawake ambao unapenda kuwa nao faragha.
Baadaye naenda kupima, ila naamini ni mimba.
Asante sana. Hujui ni namna gani nitafurahi kama kweli itakuwa hivyo.
Na vipi kama itakuwa kweli ni mjamzito? Itakuwaje?
Ikitokea hivyo, tu nijulishe na usimwambie mtu yeyote hadi tutakapoonana mimi na wewe.
Unaweza kuonana leo?
Mariam, ondoa shaka. Ndiyo, majibu yataonyesha una mimba. Tutaonana leo hii na nitakupa maelekezo yafuatayo. Nadhani unanielewa.
Kuto kumridhisha mwanamke kitandani haimaanishi kwamba huwezi.
Hivi bro, maana unaamini itakuwa mimba kweli?
Majibu kamili utayapata akienda hospitali kupima.
Tumekubaliana mchana huu ataenda kupima, ila kiukweli roho inaniuma sana.
Roho inauma. Kwa nini?
Hata kama mwanamke anaweza kushika mimba bila ya kumridhisha, lakini mimi nina muda kidogo sijamgusa Mariamu.
Hadi sasa hivi hatujui kama ni mimba kweli. Vipimo ndivyo vitatupa majibu sahihi. Wewe ungeendelea tu na shughuli.
Hata kama mimi ninachojiuliza, yaani inawezekana vipi? Mimi muda mrefu sana alikataa mimi simgusi, nilikuwa simgusi kabisa. Haya ndio ametokea na mimba, inawezekanaje?
Mimi nikutoe tu wasiwasi. Vipimo ndio vitatupa majibu sahihi kama ni mimba au hana mimba.
Na kama mimba je?
Habari za masiku Mariam.
Salama. Vipi wewe?
Mimi nipo salama. Naomba kuona majibu ya vipimo.
Au niamini?
Mariam, nakuamini, lakini kwa sasa nahitaji kuona majibu ya vipimo. Safi sana.
Nilikwambia ataingia tu kwenye laini.
Lakini una uhakika kama hii mimba ni ya Brian kweli?
100%. Kwa nini unachana sasa?
Mariam, ulitaka kujua nini kitafuata baada ya kuwa na ujauzito?
Ndiyo.
Hicho kiumbe kina thamani kubwa sana kuliko unapofikiria. Hivyo kwa sasa unatakiwa kukitunza. Kazi yako kubwa ni kuhakikisha unakuwa salama. Hakikisha haumwambii huyo mumeo wala huyo Brian kama una ujauzito. Nadhani tumeelewana.
Kwa nini?
Wewe nisikilize mimi kwa sasa, najua ninachokifanya.
Umesema huyu mtoto ambaye yuko tumboni ana thamani kubwa?
Ndiyo Mariam.
Thamani kubwa kwa nani na ni kwa nini?
Ana thamani kwako kwa sababu atakuja kukuletea utajiri.
Kivipi?
Wewe itunze hiyo mimba. Siku kadhaa baadaye nitakutafuta ili niweze kukupa maelekezo zaidi.